Mpendwa msikilizaji wa Radio Sifa 107.7 FM, ninakukaribisha kwa kipindi chako ukipendacho cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi, kinacholetwa kwenu na Bishop Jardine wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministries Werugha. Kipindi hiki cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi kinawajia saa 1:30 usiku kila Jumanne. Kwa kufuatilia mahubiri haya tupate kwa Facebook page yetu Holy Spirit Fire Deliverance Ministries au mtandao wa YouTube HSFD Ministries. Karibu kwa kipindi hiki, kwani imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Asanteni.
Msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne nyingine ambayo Mungu ametupa, ikiwa leo ni tarehe 26, na tuombe kabla tujaendelea na kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru. Tunaachilia uwezo wako, nguvu zako kwa msikilizaji popote alipo, tunapoendelea hadi tamati na uinuliwe. Ujumbe wetu msikilizaji ni juu ya kuomba. Tukisoma Mathayo Mtakatifu 7, maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango utafunguliwa. Maana yoyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Mstari wa 9, je, kuna yoyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Au je, akimwomba samaki atampa nyoka? Kama basi nyinyi ingawa ni waovu mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa mema wale wanaomuomba. Tukienda Luka Mtakatifu 11 mstari wa 9 hadi wa 13, maandiko yameandikwa hivi: kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Kwa maana yeyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, abishaye mlango hufunguliwa. Mtoto akimwomba baba yake samaki, je, atampa nyoka badala ya samaki? Na kama akimwomba yai, je, atampa nge? Kama nyinyi ingawa ni waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa Roho Mtakatifu wale anaomwomba. Marko Mtakatifu 11 mstari wa 24 imeandikwa hivi: kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini ya kwamba mtapokea nanyi mtapewa. Mstari wa 25, mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu. Lakini msipowasamehe wengine, hata Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13, na chochote mtakachoomba kwa jina langu nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani yenu. Mkiniomba chochote kwa jina langu nitawafanyieni. Mstari wa 15 mstari wa 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. 16 mstari wa 23, siku hiyo hamtaniomba chochote kweli, niwaambieni chochote mtakachoniomba Baba, mtakachomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 6. Lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukarimu. Lakini anapaswa kumwomba Mungu kwa imani bila mashaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwa na upepo. Kitabu Cha Yohana Mtakatifu wa kwanza, First John, mlango wa 3 mstari wa 22. Na amri yake ndiyo hii, kumwamini mwanawe Yesu Kristo na kupendana kama alivyotuamuru. Anayezitii amri za Mungu anaishi katika muungano na Mungu, na Mungu anaishi katika muungano naye kwa njia ya Roho ambaye Mungu ametujalia sisi. Twajua kwamba Mungu anaishi katika muungano nasi. Jina la Bwana litukuzwe, msikilizaji. Hayo maandiko yote tumesoma pamoja na kujikumbusha juzi vile tulivyoomba roho ya msamaha, na Mungu akaniambia ya kwamba nilete ujumbe wa kuomba na tuzidi kuomba, kwa sababu watu wengi wamerudi nyuma. Nazungumza na wewe uliokoka ukarudi nyuma, nazungumza na wewe ambaye hujaokoka, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka yeye hata kama ataomba hajui maana ya kuomba, lakini wewe uliyerudi nyuma uko na nafasi ya kumrudia Mungu. Jioni ya leo na kukumbusha ni kwamba katika mapito yote umepita ni mtihani, na katika hii safari ya Mungu hakuna shortcut kabisa, hakuna shortcut. Maisha yetu hapa duniani ni mitihani. Ndipo leo nimezungumzia ya kwamba na nimekukumbusha na tumesoma maandiko ya kwamba ni kuomba kwa kila jambo, ni kuomba kwa kila aina ya mapito, ni kuomba kwa upungufu na kwa utele, ni kuomba Mungu. Kwa hivyo na kuleta katika hali ukaweze kukumbuka wewe ambaye umerudi nyuma na wewe ambaye hujaokoka, sema nyuma yangu: Bwana Yesu, naomba unisamee dhambi zangu na unikumbuke na uniokoe. Manake Mungu wetu ni wa rehema, ameshakuokoa na makanisa ya kufunguliwa. Tafuta kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli, ukaende na ukazidi kujengwa zaidi. Kwa hivyo wakati huu nahitaji tushirikiane, tukaweze kuomba Mungu akaachilie roho ya maombi juu yetu, roho ya maombi ambayo haina kikomo, kuomba kama siku ya Pentekote, na Mungu atakukumbuka katika yale yote na atakufundisha na atakukumbusha katika jina la Yesu. Naamini uko tayari. Funge macho yako na uwe tayari tukaweze kuomba kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba na msikilizaji popote alipo, roho ya maombi imshukie sasa. Kila aliyerudi nyuma, ninavunja ngome zote zilizofunga mbingu za msikilizaji. Hivi sasa Bwana, ninatubu kila uovu, kila dhambi iliyomfunga katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke sasa, mbingu zifunguke sasa, mbingu za maombi. Bwana Yesu, ule wakati wa Pentekote ulipoacha wanafunzi walikaa mahali pamoja wakaomba, nawe ukashuka. Shuka sasa, jaza watu wako, tujaze na uwezo wako, tujaze na maombi, tujaze na Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu, kuomba bila kukoma katika jina la Yesu, roho ya kusameana, kutubu na kugeuka na kutambua ya kwamba tuko hai kwa ajili ya Mungu. Tembea Baba kwa msikilizaji na umkumbushe vile ulinena katika kitabu cha Yakobo ya kwamba e mfalme, inastahili mtu amini. Katika kitabu cha Yohana ya kwamba wakati mtu anapoomba inastahili amini ya kwamba ametendewa, ya kwamba Mungu amesikia. Jehova Jire, Jehova Nisi, mahali msikilizaji alipo. Na kushukuru Baba, na kushukuru Jehova Jireh, manake umesikia mbingu, umesikia kilio chake na mbingu zimesikia. Manake ahadi za Mungu wawili wakipatana ni kwamba Bwana anatenda hapa duniani na kule mbinguni. Msikilizaji, Mungu amekutendea. Na vile nilisema juzi ni kwamba kipindi hiki hakifadhiliwi na mtu yoyote, ni mimi na wewe tukaweza kushirikiana ili kikaweze kuendelea. Kwa hivyo msaada wako ukitaka kuutuma, tunakushirikisha namba hii ya simu, ukaweze kutuma kwa namba hii na Mungu ataweza kukubariki. 0705751439. Mungu wa mapenzi akubariki mpaka tutakapoonana wiki ijayo. Haleluya, amen.